Kuna kijana mmoja alihukumiwa kwa kesi ya wizi, akahukumiwa kukatwa mkono. Basi akainuka akamwambia kadhi, naombi. Kadhi akamwambia lete ombi lako. Akasema, naomba tukatwe mkono mimi na mamangu, si peke yangu, kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na tabia kuibia majirani mayai, naiba yai la kuku, nikija nalo mama acheka na nichemshia. Sasa huu wizi haukuanza hapa, mama alichangia pakubwa. Kama ni adhabu tule sote wawili. Huu ni mfano kuonyesha kwamba mzazi ujue wewe ndiyo kudwa, ndiyo uswa kwa mwanao, na mara nyingi usitarajie yale mengi unamtamania mwanao, tarajia wewe unavyoishi na mwanao, yale vile unavyoishi wewe, basi namjue mtoto atakuja pale pale. Kama wewe hujali katika maisha yako kuiweka imani ndani ya nyumba, mtoto yule imani kwake itakuwa haina uzito. Kama wewe unayafanya ya kipuzi, idha kana rabbul baiti bitabli dhariba fala talumanna sibyana idh yarkusu. Kama wewe baba wapiga ngoma, mtoto akicheza cheza usimlaumu. Kwa hivyo ni masulia mazito ambayo yapo, na mara nyingine sisi masulia haya huyatoa.